Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina almustafa wa rasulina almurtada khatamil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ni mwendelezo wa darasa yetu ya balagha katika kitabu Albalaghatul Wadhiha, na tuko katika ilmu albayani katika tashbihi, na leo tunaianza tamrina ya sita. Tamrina ya sita inayosema sif biijazi safinata fi bahari maiji wa dhammin wasfaka thalathata tashbihat. Sif biijaz, lisifie kwa mukhtasar, safinata jahazi, fi bahari maiji, lililoko katika bahari yenye mawimbi, wa dhammin wasfaka thalathata tashbihat, na uchanganye ule wasifu wako na tashbihi tatu. Hii ndiyo tamrina ya sita siku ya leo. Sasa sikiliza majibu yake. Majibu yake ni yapi? Majibu yake ni haya. Utasema kharajtu dhata yaumin, nilitoka siku moja, ila shati'il bahari, kwenda katika upande wa bahari au kwenye fukwe ya bahari. Faraaitu safinata, nikaona jahazi, nikaliona jahazi. Kaannaha, kana kwamba jahazi hilo, madinatun tajri fi mauji kaljibali, ni kama vile mji unaopita katika mawimbi kama mlima, ni kama vile mji unaopita katika mawimbi kama milima. Kwa hiyo utaona hapo tashbihi. Wataasifu biha riyahu, na likipigwa na upepo mkali. Fatamilu dhata liyamini wa dhata shimali, likawa linayumba upande wa kulia na upande wa kushoto. Tauran tartafiu, wakati mwingine likawa linyanyanyuka juu. Wa tauran tankhafidhu, na wakati mwingine likawa linashuka chini. Wamazalat baina raf'in wa khafdhin, na halikuacha kuwa baina ya kunyanyuka juu na kushuka chini. Hata awati ila alminai, mpaka likafika custom. Watarakatil mauja waraa, na likayaacha mawimbi nyuma yake. Kaannahu qita'u laili, kana kwamba mawimbi hayo ni kipande cha usiku. Kwa hiyo utaona katika ibara hizi, utaona tashbihi tumeipata pale, kaannaha madinatun tajri fi maujin kaljibal, lakini huku pia utaona kaannahu qita'u min al-laili, na hayo ndiyo majibu yake. Hiyo ni tamrina ya sita. Lakini tamrina ya saba na ndiyo tamrina ya mwisho siku yetu hii ya leo ni kwamba mtunzi anasema ishraha biijaz qaula almutanabbi fil madih, fafanua kwa mukhtasari kauli ya bwana Mutanabbi katika kusifu. Wabayin jamala ma fihi min atashbihi, na ubainishe uzuri wa yale yaliyomo ndani yake miongoni mwa tashbihi alizozileta. Bwana Mutanabbi amesifu vipi? Amesifu kwa kusema kalbadri min haithu ltafatta raaitahu, ni kama mwezi mahala popote utakapogeukia utauona. Yuhdi ila ainaika nuran thaqiba, unaleta kwenye macho yako nuru yenye kuangaza. Kalbahari yakdhifu lilqaribi jawahiran, ni kama bahari inatupa kwa mtu aliye karibu johari. Judan, kwa ukarimu. Wayabathu lilbaidi sahaiba, na unatupa kwa mtu aliye mbali mawingu. Kashamsi fi kabidi samai, ni kama vile jua katikati ya mbingu.
Wa dhauha yaghsha albilada mashariqan wa maghariba, na mwangaza wake unaifunika miji mashariki na magharibi. Sasa watakiwa ufafanue kwa mukhtasari kauli hii na ubainishe uzuri wa yale yaliyomo ndani yake miongoni mwa tashbihi. Sasa majibu yake ni haya hapa, yasikilize vizuri. Yaqulu almutanabbi, anasema bwana Mutanabbi, inna fadla mamduhihi, hakika ubora wa msifiwa wake, amun yashmulu alqariba walbaida, ubora huo ni wenye kuenea, unamkusanya aliye karibu na aliye mbali. Fahuwa kalbadri, basi yeye ni kama vile mwezi, yanshuru nurahu ala nnasi, unaoeneza nuru yake kwa watu. Yanshuru nurahu ala nnasi kafa, unaoeneza nuru yake kwa watu wote. La farqa fi dhalika, hakuna tofauti katika hilo, baina insanin wa akhar, baina ya mwanadamu na mtu mwingine au na kitu kingine, hakuna tofauti. Wakalbahari, na ni kama vile bahari, yakhmuru bijudihi, unafunika kwa ukarimu wake. Fahuwa yakdhifu lilqaribi bila alaihi, basi yeye anatupa kwa mtu aliye karibu lulu yake. Wayabathu lilbaidi bisahaibihi, na inapeleka kwa mtu aliye mbali wingu lake au mawingu yake. Wakashamsi, na ni kama vile jua, tushriqu ala alkauni, linalochomoza kuvichomozea vilimwengu au kuuchomozea ulimwengu, sharqan wa gharban, upande wa mashariki na upande wa magharibi. Fala tukhtiu baladan wala tahrimu makana, basi haliukosi mji wala kuinyima sehemu. Waqad nashaa jamalu tashbihi min ashyaa idda, na kwa hakika umeanza uzuri wa tashbihi kutokana na vitu vingi mbalimbali. Awaluha, cha mwanzo wake, ihtidau shairu ila tashbihi mamduhihi thalathata ashya, ni kule kuanzisha mshairi kumsifia au kumfananisha msifiwa wake thalathatu ashya, na vitu vitatu. Yajma'u kullu minha maana wahida, ambavyo kimekusanya kila kimoja miongoni mwa hivyo vitu vitatu maana moja. Wathaniha, na ya pili yake, gharabatu wajhi shabahi, ni ule ugeni wa wajhu shabahi aliotumia hapo, alladhi qasada ilaihi fi kulli min hadhihi tashbihat, ambao ameukusudia katika kila moja miongoni mwa hizi tashbihi alizozileta. Fa inna shai'a, hakika kilichoenea, an yushabbaha al-insanu bilbadri, ni kufananishwa mwanadamu na mwezi, wa shams, na jua, fi husni tala, katika uzuri wa kuchomoza. Wa an yushabbaha bilbahari fil judi, na kufananishwa na bahari katika ukarimu. Amma an yushabbaha bikulli min hadhihi thalatha, ama kufananishwa kila kimoja miongoni mwa hivi vitatu, fi nafi al-ami, katika manufaa yenye kuenea, walfadli shamili, na ubora wenye kukusanya, fadhalika amru ghairu ma'luf, basi hilo ni jambo ambalo halijazoeleka, wala yunqadu illa liadibi, na wala hakuna mwenye kuweza kulifanya isipokuwa mwanalugha aliyebobea. Wathalithuha, na cha tatu yake tulichokiona, mawufika ilaihi shairu, ni kile alichoafikiwa kukileta mshairi, min bayani wajhi shabahi, miongoni mwa kufafanua wajhu shabahi, fi salasati wa suhula, katika hali ya ulaini na wepesi. Hadha ila ma tadhammanahu shi'ru, haya ndiyo yale yaliyobebwa na shairi, min khiyali latifi, miongoni mwa mifano nyororo, wa taswiri mbadii, na picha ya ubunifu, picha iliyokuwa nzuri. Hapo tunakuwa tumemaliza tamrina zote saba za hili somo la kwanza katika ilmu albayani ambalo somo lake ni atashbihi. Tunakuwa tumemaliza tamrina pamoja na majibu yake. Muhimu ndugu mtazamaji, kwa faida zaidi usiache kusubscribe chaneli yetu Masjid Zainab TV, Lakini pia usiache kushare kwenye magrupu ya Facebook, ya WhatsApp, usiache kushare Instagram ili na wengine waweze kupata faida hizi. Ukisubscribe utakuwa ni mtu wa kwanza kupata notification, lakini ukishare watu wengine watapata faida na wewe pia utapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kuijua lugha ya Kiarabu ni sehemu ya kuijua Qur'ani na Sunna kwa sababu vimeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Tukutane katika kipindi kinachofuatia. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.